Tumpigie Bwana makofi na pale pa kwetu mtumishi wa Mungu huyu. Amen. Amen. Apostle Odanga. Naomba niwaambie hivi. Naomba niwaambie hivi. Unapozaa mtoto unamuitaita daddy. Isn't it? Maana itafika siku atakuwa daddy. Kwa hivyo nikikuita apostle usianze kutengeneza business cards, Apostle Odanga. Unajua Yesu alitabiriwa kando na Jordani, sio? Lakini aliingia nyikani kwanza, isn't it? Kwa hivyo when I speak as a father prophesying, sasa bado wewe ulipe gharama, isn't it? I know I'm raising apostles. Amen? Great men of God. In each and every aspect of life, God is raising great things. And Odanga is one of them. And you are one of them. Ukilipa gharama. Mwambie mwenzako wewe ni mmoja wao ukilipa gharama. Mwambie mwenzako wewe ni mmoja wao ukilipa gharama. Mwambie acha uvivu, lipa gharama. Bwana asifiwe sana. Nyinyi nyote ni hazina zilizofichika. Na mimi kazi yangu Bwana waambia haitegemei miaka. Kazi yangu inategemea wewe uingie ndani ya ofisi yangu. Jesus died with only 33 years. Why? Alikuwa amekamilisha kazi. Praise the Lord. Kwa hivyo wewe ndio muhuri wa utume wako. And let me tell you one thing with apostolic grace, while we live, we never carry a great image. We suffer, we pay a price, na kilele cha mtume ni kuchinja. Kwa hivyo you see anyone ambaye anabrag na gari, mimi apostle, na huyo ni fake. Praise the Lord. Guys, tumelipa gharama. Hii migongo yetu imelimwa kama mashamba yanayolimwa na ng'ombe wa jogo. Bwana asifiwe sana. We have some marks that are too silent yet too loud. Na wewe ambao uko hapa, kuwa mwanafunzi mzuri. Amen. Man of God.
Amen. Pigie tu Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Now, kuna kitu naomba niseme. Bwana asifiwe sana. Amen. Mzee, thank you. Asante kwa haya yote. I must admit, I really admire your resilience. Bwana asifiwe sana. Mimi napendezwa na bidii ya huyu mzee, si ya maneno, it is evident, ni kitu kinaonekana. Najua nimekaa pale nikawa nawaza vile jana ameenda hospitali akawekwa chupa 4 za maji na sindano 3. Leo ameenda asubuhi ameongezwa sindano nyingine, na ndio huyu 2, na ndio huyu ameimba na kuabudu ni kama ambaye ni mzima. Bwana asifiwe sana. I was thinking nikisema ingekuwa mimi labda ningekuwa kwa nyumba na ngojea mje munione baada ya ibada. So I really admire his resilience, his zeal for God. Amen. Na nikawa namwambia Mungu, give me this resilience. Najua hata nikaondoka katika dunia hii, hakika naja kwako, maana utakuwa umeona that sacrifice. Amen. Kwa hivyo he's a man of his word. He's a man of his word. Bwana asifiwe sana. Ningependa tu kwa sababu hiyo kila mmoja wetu twende mbele za Bwana. We thank God, tumshukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji ambao anao. Mwambie Bwana tu asante. Just thank him. Mwambie tu Bwana asante. Shukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa kuponya baba yetu wa kiroho. Thank you. Oh Lord, thank you. Thank you, King of Redeemer. Some of us have been praying for him. Wengine wetu tumekuwa tukimwombea, na leo Bwana umejidhihirisha. Tumekuona Bwana hata ukimtumia Baba katika njia ya kipekee. Uwezo na nguvu umekuachia Mfalme. Tunachoomba hata baada ya hapa, nenda kazidi kumtia nguvu, muwezeshe kusimama, maana ni yeye umemweka mbele ya gari hili kama jemedari, kama dereva katika gari hili, ili Bwana, tukaweze kufanikisha maono, na wewe Bwana utatukuzwa, na wewe utainuliwa. Pewa sifa, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Pigie tu Bwana Yesu makofi. Well, nataka pia nishukuru wale wapendwa ambao tumedumu katika hii revival. Hatukuwa wengi sana, lakini kile kitu tulijua tulikuwa wengi, maana malaika walijaa hapa wengi. Amen. Wanadamu tulikuwa wachache, lakini malaika walijaa mahali hapa, maana Bwana amekuwa akiongea. Nimekuwa nikikaa nyumbani mama, nikiwaza how did I do this? Maana nakumbuka mzee akiniambia nitakuwa nimesafiri, unishikie Thursday and then nikirudi nitaendelea na revival. So moyo wangu nilikuwa nimejiandaa, Thursday nitahudumu, lakini from Friday sasa nitakaa nihudumiwe. Bwana sifiwe sana. Hakuna kitu napenda kama kukaa chini na kuhudumiwa. Bwana sifiwe sana. So ilipofika Friday, mzee amefika, tukiongea akaniambia, mtu wa Mungu, itabidi uendelee. I was like, wow. Lakini ashukuriwe Mungu. Kile kitu huwa anatufundisha, soma maandiko, omba, funga, vimenisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine ningewaza sasa nitafundisha nini, na Roho anakuja ananiambia kuna kitu ulistudy wakati fulani. I want my people to know that. Enda pekua pekua, alafu njoo uongee naye. And he used me, tukaongea mambo mazuri mahali hapa na watu wakabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, kuwa mtu ambaye utadurusu maandiko, kuwa mtu ambaye utaomba, sio ile ya kuambiwa na kusukumwa. Kuwa mtu ambaye utafunga hata kwa wakati wako, hata kama kanisa halifungi, wewe unafunga na kumtafuta Mungu. He will use you in ways ambazo hukutarajia. Na today hata jana nilikuwa najiambia moyoni, huyu mzee atakuwa amepata nguvu, ataendelea sasa leo. You know it's Pentecost. Tunaadhimisha Pentecost. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni siku moja kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, katika ufalme wa Mungu. Maana siku hiyo ushindi wetu ulifanyika. Bwana alimimina Roho kwa wote waliokuwa na mwili katika chumba cha juu Yerusalemu. Ile ahadi aliyoisema kupitia kinywa cha Joeli ya kwamba itakuwa siku za halafu nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. So I was thinking, mimi ni mwana tu na nisimame siku kama ya leo kuhudumu. Bwana asifiwe sana. Listen to me. Mimi napenda kuheshimu mafuta sana sana, kwa sababu naelewa umuhimu wa kuheshimu mafuta. But the Lord was telling me, huu ni muda ambao unatayarishwa, uko katika matayarisho. That's why it is happening this way. Bwana asifiwe sana. Amen. So I'm glad to be before him and I'm glad to minister to us today. Na nashukuru kwa sababu Baba Askofu, kwa sababu ni mtu mnyenyekevu na ni mtu ambaye hajitapii, akasema mtu wa Mungu, wewe endelea. Hata jana tukiwa na Pastor Kinzi, tukiwa tumeenda kumwangalia pale nyumbani, akasema sasa watu wa Mungu mtaendelea na revival. Bwana asifiwe sana. And I believe that God will speak to us today. And I believe that God is going to transform somebody today. I believe you are entering your Pentecost today in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Oh, asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndani ya dakika moja tumwambie Bwana niko tayari. Talk to him. Mwambie niko tayari. I'm ready to hear from you. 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 Niko tayari Bwana. Nena naye. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare that we love you. We We declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare that we honor you. We declare our everlasting love for you. Sing, Father, Father, we declare that we love you, dear Lord. We love you, King of all glory. We love you, Jesus. Thank you for what you've done. Thank you, my God. Sing, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Indeed, my God, we declare our everlasting love for you. We are ready. Tuko tayari Bwana, nena nasi, nena nasi Mfalme. We are ready. Katika siku hii muhimu ambayo siku tunaadhimisha wewe Mfalme kumimina Roho wako kwetu ili tukapate uwezo, tukapate nguvu za kutenda kazi yako, tukafanyike vyombo vya uwakilishi wa utukufu wako katika ulimwengu huu. Tunaomba Bwana ukatamalaki. Roho Mtakatifu, chukua usukani, nenda kaguse watu wako, waongoze, wasaidie. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Pigie tu Bwana Yesu makofi, alafu uchukue nafasi yako nzuri ukae. Alright, tumekuwa mahali hapa tukifundishana katika mkutano huu wa uvivio. So I want to recap, nataka nirudishe ama nifanye summary kidogo ya yale ambayo Bwana amekuwa akinena nasi. Siku ya kwanza ambayo ilikuwa Alhamisi, tumeongea kuhusu positioning in the divine season, kujipanga katika msimu wa kiungu. Nikawa naongea na watu wa Mungu nikiwaambia, maana tumeingia katika kuadhimisha msimu ambao Roho alimiminwa na Bwana na watu wakapata mawezesho, watu wakapata nguvu, watu wakawa na mamlaka, mitume wakafanya kazi kubwa, wakageuza dunia juu chini. Na leo sisi tumeokoka kwa sababu tunasoma habari zao. Bwana asifiwe sana. Nikawa nawaambia kwamba position yourself. Nikawa naongea na watu nikiwaambia position yourself. Kuna ushuhuda nilitoa nikawaambia, wakati kama huu tukiwa tumeketi tunakesha tukiomba mahali hapa, tumejificha mahali hapa. Nakumbuka nilikuweko, alikuweko Baba Askofu, Pastor Kizi was around, Reverend Moses was around, alafu na Pastor Norman yule wa pale Meru BBC. Tukajificha mahali hapa kipindi cha Pasaka tukiomba, na hatukwenda nyumbani, tulikuwa hapa, tunaamkia hapa, tunalala hapa, tulikuwa tunaogea hii bafu, hiyo choo ikiwa hivyo tulikuwa tunaoga. I remember tulikuwa tunakaa chini ya ule mwembe, hii fence ilikuwa haijawekwa. That is when tuliposhuka katika huo mlima, nilianza kuelewa vile Mungu anaongea na mimi. Bwana asifiwe sana. I understood na nikaanza kujua, nikafunguka masikio ya kiroho, nikaanza kuelewa how God talks to me, na nikajua channel ambayo anaitumia nielewe rahisi, kwa sababu kila mmoja wetu kuna njia ambayo Mungu anamuongelesha na ana channel, ana njia ambayo anaitumia ili uelewe. So nikawa naeleza wapendwa, ushuhuda wangu ni huo. Kwa hivyo sichezi na kuadhimisha siku ambazo zina mshiko, siku ambazo zina maana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukawa tunahimizwa fungeni. Wangapi walikuwa wamefunga, wangapi hawajafunga? It was not a by the way. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni jambo ambalo unajaribu kuonyeshwa hii siku ni siku muhimu. Hatuabudu siku, lakini tunashikilia kile kilifanyika wakati huo. Mambo ya kiroho ni mambo ambayo hayaeleweki, ni kama ya kitoto, ni kama ya kiupuzi, lakini katika haya ndio tunapata ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Siku ya pili tukaongea kuhusu, ilikuwa swali ambalo Bwana anatuuliza, what Is your instruction? Ni agizo gani Bwana amekupatia? After you position yourself ili kutembea na Mungu. Mungu huwa hatembei na wewe kama ambaye hajielewi. Ni Mungu wa mipangilio, ni Mungu wa mtaratara, ni Mungu anayepeana uelekeo ama mwelekeo kwa watu wake. Kwa hivyo he will give you instructions, atakupatia agizo ama maagizo ili unapotembea uendelee kushinda. Akaongea na Ibrahimu akamwambia, toka katika nyumba ya babako, toka huko kwenu, maana nakupeleka katika nchi utakayoirithi, misingi yake nimeijenga mimi mwenyewe. Ibrahimu alipotii na kutoka, Mungu alitembea naye na kila hatua alikuwa akimpatia maagizo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukaongea kuhusu Yoshua mtu wa Mungu ambaye alipewa maagizo kuhusu Yeriko, maana bila maagizo ya Mungu Yeriko, Israeli hawangeingia Kanaani na kushinda, wangeuawa wote, lakini ilichukua maagizo, the instructions of God, and they were able to defeat Jericho. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana akanena nasi siku ya jana, after we heed to the instructions of God, tumekubali kutembea kwa maagizo yake, then hapa ana introduce the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. And then tamanio lake ni kwamba upigwe muhuri wa Roho Mtakatifu, that you may be sealed in the spirit of promise. Tukawa tunasema kupigwa muhuri ama kutiwa muhuri ina maana tatu. Watu wa zamani walikuwa wanaelewa maana tatu kwa sababu ya kutiwa muhuri, na Paulo ameliongea katika maandiko, anawaambia wale wapendwa ambao wameokoka kule Asia, sasa hivi mumenipatia pesa ili nizipeleke Yerusalemu kwa wale maskini wa Yerusalemu. Sasa pesa hizi nimezitia muhuri, ina maana zina umiliki ambao si wenu sasa. Umiliki ni wale maskini walioko Yerusalemu, na mimi ingawa mumenipa, nimezimiliki kuzifikisha tu, lakini si zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapopiga muhuri maisha yako, anapokutia muhuri, inamaanisha umemilikiwa. Maisha unayoishi siyo yako. The life that you live is not your own. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaishi maisha ni kama ambaye ni yetu, na mwenyewe yuko aliyetuumba kwa sura mfano wake, anataka tutiwe muhuri kwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili tukasema, unapotiwa muhuri na Roho Mtakatifu inamaanisha security. The Holy Spirit will secure you. He will secure you. And the three ways ambazo tuliangalia ni kwamba maandiko yanasema he will be with you, atakuwa na wewe ili akuongoze, to guide you. He will be in you to convict you. Wakati unataka kufanya dhambi, wakati unataka kuingia katika mpango ambao si sawa, wakati watu wanataka kukuhadaa, wakati unataka kuingia katika hatari, anakuambia mtu wa Mungu, usifanye hiyo, hata kama dini ni nzuri, hata kama jambo ni zuri, hata kama unaona lina maana na ukiacha utaonekana huna maana, he will tell you, mtu wa Mungu, mwanangu, don't do it, ama fanya hivi sawa. Bwana asifiwe sana. He will be in you to convict you and he will be upon you for service, for service, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tukakumbushana Matendo 1:8 inasema kwamba walipojawa na Roho walipokea nguvu ili wawe mashahidi, so that they can be witnesses. You cannot be a witness minus the power. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini unahubiria watu na wanakuchukulia tu mzaha na unaenda na unachoka, unasikia uchungu, unasema ah, mimi nawahubiria lakini hawaokoki. You need the sealing of the Spirit. Unahitaji kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu so that you receive power, so that you receive power, so that you receive power. When you preach to them, inaingia kama mbegu. Bwana asifiwe sana. Na wengine wanaanza kulia. Umeshawahi kuhubiria mtu akaanza kulia? Unamhubiria tu na wewe hata usikii kulia, lakini yeye anaanza kulia. I have experienced it. Bwana asifiwe sana. Nenda mahali fulani na ndugu mmoja mahali hapa, tukaingia, tukafika, tukaanza kuhubiria mtu. All of a sudden akaanza tu kulia. Nikamwambia unaokoka leo, na akaokoka, lakini akalia machozi. Sasa hata nikitoka nikashindwa, sasa alikuwa analia nini? But I came to understand it is because for you to be a witness you must have power. Bwana asifiwe sana. Hiyo nguvu iko ndani yako.
Chochea huyo roho. Bwana asifiwe sana. After security, tukakumbushana ya kwamba wakati unapigwa muhuri na Roho Mtakatifu, Bwana anapokupiga muhuri, uwe umewekwa muhuri wa Roho Mtakatifu, utafikishwa bandarini salama. There is safe delivery. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtembeo wako na Mungu utakuwa salama, mbinguni utafika salama. Amen. Amen. Kwa nini usijiulize kuna watu wa Mungu ambao atasimama very boldly na aseme tu mimi najua naenda mbinguni? Watu wengine wanafikiria ni kufuru hiyo. Kuna watu wanafikiria na wameokoka, wanafikiria huyu amejiamini vipi anaenda mbinguni? No, anajua amepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni mali ambayo inapelekwa itafikishwa bandarini salama. Bwana asifiwe sana. Basically hivyo ndio tulikuwa tumejifundisha mpaka siku ya leo. Kwa hivyo nataka leo tuende mbele za Bwana tusikilize neno lake, maana kuna jambo ambalo ametamani tusikie, ili tunapodumu katika kusherehekea Pentecost isiwe tu sherehe ya kusema kwamba walijazwa Roho, na sisi je, tukoje? Maana bado ile ahadi ya kwamba nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili ipo, ipo. Bwana asifiwe sana. Amen. All right. Naomba tufungue the book of Revelation. Revelation. Tufungue Ufunuo. Hii kitabu cha Ufunuo ni kitabu kizuri, kuna mambo mazuri pale. Please study your Bible. Tafadhali study your Bible. Buy your own Bible. Buy your own Bible. Una uwezo, tafuta mtu umuulize kama anaweza kununulia Biblia. Sidhani kama watu ni wachoyo kununua Biblia. Najua watu ni wachoyo kununua chakula. Mtu kununulia chakula ataona ni shida hiyo, lakini ukimwambia Biblia, I'm sure ataenda atafute hata ile ya mjomba wake ambaye asome akuletee. So have your own Bible and then study it. Study it. Nimekuwa nikistudy the book of Revelation na Bwana amekuwa akiongea mambo makubwa kuhusu mapenzi yake na matendo yake na sisi vile ambavyo tunaenenda pamoja nao. So kuna kitu alininong'onezea jana, akaniambia, when you stand please tell my people, uwaambie watu wangu maneno haya, na najua kuna mtu anaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi najua ni wewe, mimi najua ni wewe, najua ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen. All right, Revelation chapter 3 and verse 18. Nitaomba mwenye Biblia ya Kiswahili atanisaidia tafadhali, utanisaidia tu pale ulipo, alafu tutaendelea. This is what the Bible says. Naomba unisikize. I counsel thee. Huyu ni Mungu anaongea. Sema, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. Naomba mtu ambaye ana Kiswahili, Pastor Alfred, Pastor Kinzi, naomba nisaidie please. Please, twende haraka kwa sababu tuna kongamano la wamama hapa, tusikule muda wao. Revelation 3:18, Ufunuo 3:18. Soma tu hiyo 18 peke yake. Ufunuo 3:18.
Naenda kusoma Ufunuo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote.
Amen. Thank you. Nafikiri hapo ndio mwisho, 18 peke yake. Bwana asifiwe sana. Now listen to me. Nataka tuongee kuhusu faida ambazo tunapata Katika biashara za kiungu. Profits that come from divine transactions. Faida tunazozipata kupitia biashara za kiungu. Biashara za kiungu. Naomba ushike hapo. Biashara, si biashara tu, biashara za kiungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ili andiko Yohana ambaye amefunuliwa, amepewa ufunuo, anaongea kupitia kinywa cha Bwana. Bwana mwenyewe anaongea. Ametumana ili makanisa saba yaliyokuwa maeneo ya Asia yaelezwe kuhusu madhaifu yao na vile ambavyo watatembea na Mungu. Ukisoma Ufunuo utapata makanisa hayo Efeso, Philadelphia, yana majina tu mengi. So haya maneno yalikuwa yanaongelewa katika kanisa ambalo liliitwa Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ndio hawa waliambiwa pale juu, ukisoma utaona waliambiwa ya kwamba Mungu hapendi mtu ambaye yuko vuguvugu. Anataka mtu ambaye kama ameamua ni moto awe moto, na kama ameamua kuwa baridi kabisa asiwe na Mungu awe baridi, lakini hapendi uvuguvugu, maana mtu mwenye vuguvugu atamtapika kutoka kwa kinywa chake. So baada ya Mungu kuongea hayo, anashauri sasa, ashasema sitaki hivi, sitembei na mtu aliye hivi. Sasa anashauri, anasema watu wangu, najua hili ni kanisa na mnanipenda mimi, ndio mnaniabudu. Kitu ningetaka niwape ushauri ni kwamba nunueni kutoka kwangu, buy from me. Bwana asifiwe sana. Unajua Laodikia ilikuwa kanisa ambalo ni watu matajiri sana. Ungewaambia kitu kuhusu dhahabu, ungewaambia kitu kuhusu nguo nzuri. Ilikuwa ni mji ambao nguo nzuri zilitengenezwa huko, nguo za kitani, nguo za tie and dye zile zimetengenezwa vizuri. Ungewaambia kuhusu hili, ungewaambia kuhusu dawa ambayo ingewekwa kwa macho na mtu hata kama anaugua vipi macho, ungewaambia kitu. Wao ndio waliproduce dawa nzuri ya kufanya mtu apone macho, Laodikia. So walimwabudu Mungu, lakini mioyoni mwao walikuwa na ile, sisi Bwana ni matajiri, tuna dhahabu, tuna fedha, tuko vizuri. Walimwabudu Mungu na ile, sisi tuko vizuri, tunavaa vizuri. Si vibaya, listen, I'm saying this, si vibaya kuwa tajiri, si vibaya kuvaa vizuri, maana Mungu anapendezwa na hivyo vitu, maana vyote vinatoka kwake. Bwana asifiwe sana. Lakini vikiwa ni chanzo vya kumweka Mungu kando, na sasa mtu aonekane yeye na hayo ambayo ametimiza, Mungu anakuwa na jambo moyoni mwake ya kwamba sasa hapa huyu ameniacha, anaabudu hivi vitu. So Mungu akatokea watu wa Laodikia, kanisa ilikuwa kanisa kama Beroya, akawaongelesha akamwambia, sikizeni, hiki mnafanya hapana. I wish mungekuwa na mimi hapa muelewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anataka tufanye biashara, anatushauri tufanye biashara naye. Na mimi najua kitambo nimalize hii, kuna mtu anaenda kuanza kufanya biashara na Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So Mungu anawaambia na washauri, nunueni kutoka kwangu. Unajua hiyo lugha ya nunua ama nunueni ni lugha ya biashara, si ndio? Si lugha ya biashara. Mtu akikwambia naomba ununue hii, ana ni yake anakuuzia, hiyo mnafanya biashara. Na ukinunua baadaye uende ugeuke useme alinikona ama alifanya hivi. Hata ukienda kotini, hii nchi yetu ina sheria ya willing buyer willing seller, yaani ulinunua kwa kuridhia na yeye alikuuzia kwa kuridhia, kwa hivyo hakuna shida. Bwana asifiwe sana. Kama ulijua utakoniwa, ungetafuta mtu watatu mkaandika, mkaenda hata polisi, seme okay, ananiuzia hii, lakini nikienda nikipata haitakuwa hivi, nitamrudishia kidogo, hiyo ina uzito. Lakini urudi uanze unaambiwa no, alikuuzia, alikunyang'anya pesa, nilitoa, okay.
Willing buyer, willing seller. Kwa hivyo Mungu analeta hili jambo, anasema nunueni kutoka kwa. Hii ni lugha ya biashara. Na biashara inamaanisha hivi, biashara ni kukuza ama uzalishaji. Ukishakuza na kuzalisha, pia unaweza kununua kutoka mahali kwingine and then uuze. Amen. Bwana asifiwe sana. And then uuze, ama usambaze mali ili lengo kusudi la biashara upate pesa, upate faida. Bwana asifiwe sana. Lengo la biashara ni kupata faida. Ama sivyo, wafanya biashara wenzangu, mimi nimeingia kwa biashara pia sasa hivi na sitaki mchezo huo. Nikipata mtu ambaye najua huyu sio standard ya wale wa kulialia, mimi nagonga. Angalau mke wangu ale vizuri, amen, na nitoe zaka nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana ni biashara. Mungu hatakwambia ati uligonga huyo, tulielewana. Sijamdanganya, tumeelewana. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu jiulize, mbona Mungu alete lugha ya biashara eti tununue kutoka kwake? So watu wengi hapa huwa wanaona huyu Mungu ni conman. And that's why tuna shida ya kuambiwa tutoe zaka. We feel like God is a conman. Hii biashara anayotuambia tutoe 10%. Hey, mshahara nimeufanyia kazi, nimesweat, nimerauka kazi usiku na kesha. Alafu leo ndani ya 10,000 nitoe ka 1,000 nilete pale. You think God is a conman? Kwa sababu hii biashara yake anatokea watu wa kanisa, si watu ambao wanakunywa mnazi, watu ambao wako kanisani Laodikia. Anaambia listen, buy from me. Acha nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Biashara ya wanadamu, mwanadamu kwa mwanadamu mwingine, huwa ni biashara ya muuzaji na mnunuzi. Bwana asifiwe sana. Lakini muuzaji ndiye anayepata faida. Kweli si kweli? Hakuna wafanyabiashara. Hata wewe, hata kama si mfanyabiashara, si umewahi kuuza kitu angalau? Amen. Si ulipata shida kidogo ukauza ile matresi yako kwa wale wa nini? Ukauza pasi wewe, si unakumbuka? Si uliuza ili angalau upate ka kitu, fanye mambo yako. So wakati unafanya biashara, yaani biashara ya mwanadamu kwa mwanadamu ni biashara ambayo ni ya mtu anayeuza na anayenunua, lakini kwa hawa anayeuza ndiye anayepata faida. Kwa hiyo utasema ile bei unayotaka ukijua hii nilinunua 500 lakini nitamuuzia 1500 kwa sababu amependa hiyo mali, amependa hiyo service, atanunua na wewe utakuwa na faida ya 1000 juu. Are we together? Lakini wacheni niwaambie watu wa Mungu, biashara ya mwanadamu na Mungu si kama biashara ya muuzaji na mnunuzi. Hii sasa iko opposite. Anasema tununue kutoka kwake, lakini faida inakuja kwetu sisi wanunuzi, tena kubwa. That is how God is. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu si dhalimu, yaani Mungu ni mwaminifu sana. I thank God maana Bishop ashahubiri sermon. So mimi napanga panga tu alafu tuombe twende nyumbani. Mungu si dhalimu. When you are faithful to him, he will be faithful to you. Ukiwa mwaminifu kwake, atakuwa mwaminifu kwako. Biashara ya mwanadamu na Mungu, ingawa mwanadamu ndio ananunua kutoka kwake, lakini huyu mwanadamu ndio anapata faida. Listen, Mungu hana chochote cha kufaidi kutoka kwetu sisi wanadamu. Mungu hana chochote cha kufaidi kutoka kwako. Maana maandiko yanasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali zake. Sasa kwa nini atake zaidi kutoka kwako? Si ni yeye akupe. Bwana asifiwe sana. But he wants this business. Anataka hii biashara ili akusaidie, ili anisaidie tuweze kushinda ulimwengu huu uliojaa Tu. Bwana asifiwe sana. Buy from me. Hata leo Bwana anasema nunueni kutoka kwangu. Watu wa kanisa la Laodikia walikuwa na biashara, wakiuza dhahabu na wakijiwekea madhahabu, wakajiona matajiri, wakawa wanasema sisi ni matajiri bwana. Soma maandiko utaona we are rich. Ingawa wanaenda kanisani wanaabudu, lakini Mungu akaangalia mioyo yao akajua hawa. Akaangalia akaona hii dhahabu yao, kulingana na vile anaongea katika Yakobo ya kwamba dhahabu yenu ina kutu. Mungu akaangalia akaona hii yao ina kutu hii, akamwambia listen, nunueni kutoka kwangu, maana mimi dhahabu niliyo nayo ni dhahabu iliyosafishwa kwa moto, sio hii ya kutu ambayo mnachimba kutoka chini ya mawe, unachimba chini ndio mpate, ina kutu hiyo, lakini yeye ana dhahabu ambayo inasafishwa kupitia moto. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie hivi, mtu wa Mungu, hapa duniani sisi wanadamu tuna, wacha nitumie hili neno mahangaiko. We labor, ni kama kuhangaika. We have two types of labor. Are we together? Tuna mahangaiko mara mbili. Hangaiko la kwanza ni lile la kujitafutia duniani, of which Mungu hajapinga. Mungu hajapinga. Bwana asifiwe sana. Indeed, hata yeye mwenyewe amesema katika kitabu cha Mwanzo, asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Yeye mwenyewe akija akikwambia sasa sitaki ufanye kazi, nataka unitumikie, then he will provide. Are we together? Maana ufikisha watu wake hapa akawaambia sasa sitaki ufanye kazi wala usifanye biashara, I want you to preach the word na mimi mwenyewe nitakushughulikia. And he does it kwa sababu ni Mungu. Are we together? So kuna mahangaiko hayo, there's that labor ya mwanadamu ya kujitafutia material things, vitu vya dunia hii. Utafute pesa ili ujenge nyumba, utafute pesa ili watoto wale, utafute pesa ili school fees, watoto waende shuleni. It is good, but there is another labor ambayo Mungu anaipenda sana, the labor for spiritual things. Are we together? Kuhangaika kwa sababu ya mambo ya kiroho, dhahabu ya kiroho. Maana unapohangaika, unapojituma, unapomtafuta Mungu, wewe yani hata haujali, mpaka watu wamekuona ni kama wewe hujielewi. I'm telling you my friend, you are on the road of advantage. Maana katika kuhangaika kwa ajili ya hiyo dhahabu ya roho huwa inasafishwa. Umeingia katika economy ya kiwanda cha kusafisha hiyo dhahabu. Dhahabu hiyo itatumika utakaposhinda ulimwengu huu, ukienda mbinguni unavalishwa hiyo taji. Maandiko yanasema ni taji ya dhahabu, taji ya maisha, inamaanisha ulishinda dunia. Now tell me, kama umekuwa ukihangaika tu na hii ya dunia peke yake. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza ya kwamba kazi zetu zitapimwa kwa moto siku hiyo. Now, please think about it. Just think about it. Paulo anasema amepata ufunuo kutoka kwa Mungu, kazi zetu zitapimwa kwa moto siku ya mwisho. Now tell me, you have been laboring ambao ni nzuri. Listen, si vibaya kutafuta, si vibaya, it is good. Maana pia ukikaa uchi, ukikaa ueleweki, maskini maskini, watu watakusema, utavunjika moyo, utajinyonga, utakufa. So you need to work, but there has to be a balance. Lazima utengeneze balance katika hii, maana kuna zile siku zinakuja baada ya kutafuta vile vya dunia, hiyo kazi itapimwa na moto, na kama si dhahabu isafishwayo kwa moto, hii nyingine ya dunia, kwa sababu they are only material things, vitayeyuka kwa moto, vitapotea kwa moto. Let me tell you, nyumba yako nzuri, TV nzuri, Viatu vizuri, zile nguo nzuri unapenda, haviwezi kustahimili moto wa Bwana, vinayayuka hata kabla moto ufike. Lakini anaposema nunueni kwangu dhahabu, anajua dhahabu yake haiyayuki katika moto wake, lakini inasafishwa ili itengeneze taji utakayovalishwa unapofika mbinguni, taji ya maisha. Maanisha alishinda maisha, alishinda dunia. Bwana asifiwe sana. Buy from me. That is what God is telling us. Hicho ndio Mungu Bwana anaongea na sisi sana. Mimi amenisuta, amenisumbua. I learned this kabla nije kuileta kwetu. Nimeondoka ule utoto wa kustudy maandiko ili nihubirie watu. Huko nilitoka. Nishatoka hiyo stage ya adolescence huko nilitoka. Nowadays I study the word inichonge, nianze kutembea hivyo, and then if he gives me a chance, naja pia kuambia watu wake, wapendwa, Mungu anasema hivi, tukae hivi. Are we together? He wants us to buy that gold from him. Maana hivi vya dunia vitachomeka na moto wake. Paulo anasema vitapimwa na moto. Let me give you that scripture ili utaenda kuisoma. Utaenda kuisoma. It's good. Maana nikisema tu Paulo alisema unaweza shindwa iko wapi. Let me give you the scripture ili uende uisome. Iko katika where is that scripture? Thank you, Jesus. Wakorintho wa kwanza 3, usome mlango huo wa 3 kuanzia mstari wa 13 hadi 15. Nenda kasome hiyo vizuri, na mimi najua Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tupate faida za kiroho, that we labor in the things of the spirit. Therefore balance, balance. Sawa, inabidi utafute, ni vizuri upate mali uwe tajiri, lakini usiache vya Mungu, usidharau, usiache kutembea katika maisha ya kiroho, unajihatarisha because siku ile vitu vyako vikipimwa na moto, hautabaki wa kusazwa, hautabaki wa kuonekana kwamba dhahabu yako sasa imesafishwa na una haki ya kuimiliki, maana ni yako. Are we together? Buy from God that gold. Nunua kwa Mungu hiyo dhahabu. Labor in spiritual things. Labor, labor in spiritual things. Jambo la pili katika hilo andiko anawaambia nunueni mavazi meupe kutoka kwangu. White raiment, white garments. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka atuuzie. Watu wa Laodikia walikuwa na viwanda katika mji wao ambao unatengeneza nguo nzuri, vitambaa vya kitani vizuri, vile ambavyo watu napenda tunasema kimetoka Nigeria. Ukiambia mtu hii ni ya Nigeria, wax ya Nigeria, watu wanashtuka. Na ukivaa unakaa smart. It is good. It is good. Lakini Mungu anawaambia kwamba hizi nguo zenu kwanza zimeliwa na mchwa. Yaani yeye kwa mtazamo wake akiangalia, ingawa you are good, you are smart, lakini anasema kama utategemea hizo nguo zako, kama utategemea maisha yako ya kuwa na nguo tu, basi hizi nguo zako naziangalia kama moth eaten clothes, zimeliwa na mchwa, kwa hivyo na kuona uchi. So anashauri Mungu anasema, nunua mavazi meupe kutoka kwangu ili uzibe uchi wako. Bwana asifiwe sana. That you may cover your nakedness. Unajua Mungu anaongelea nini hapo? Anaongea kuhusu kuwa na haki mbele zake. Maana unapokuwa uchi, tafsiri nyingine ni kwamba wewe umejiangalia wewe, yaani hauna haki mbele zake. Lakini anapokutazama na kuona umevaa vazi jeupe lisilokuwa na madoa ya dhambi, lisilokuwa na mawaa wala makunyanzi, then he looks at you akiona huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Bwana asifiwe sana. Anasema nunua nguo nyeupe kutoka kwangu. Mwimbaji akaimba akasema, ona kucheza kwenu sasa Ni maombolezo. Mbona furaha ya mioyo yenu imekoma? Mbona taji za vichwa vyenu zimeanguka? Alafu anamaliza akisema, kwa nini tusijivike vazi la sifa? Bwana asifiwe sana. Ukisoma Lamentations utapata hilo andiko. Alisoma, aliimba maandiko. Ukisoma Isaya utapata hilo andiko. Wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Are we together? Now, watu wengi leo hawana hilo vazi, hawajanunua kutoka kwa Mungu. And that's why vipindi vigumu vikija, huyu mtu anakuwa na roho nzito, furaha ya moyo inapotea, taji ya kichwa inaanguka, anakuwa mtu tofauti kuliko vile alikuwa miezi 6 ilipokuwa. Wakati mwaka ukianza, tukitangaziwa ya kwamba ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, tulirukaruka, tulishangilia, tuliomba, tuligaagaa kwa sakafu. Lakini leo hata ukaambia watu tusimame tuombe, watu wanasimama kama waungwana, maana taji ya vichwa zimeanguka, mioyo imekunja. Kasongo anatupeleka vibaya. Mbona kucheza kweli imekuwa maombolezo? Kwa nini furaha ya mioyo yenu imekoma? Mbona taji za vichwa zimeanguka? Alafu anasema sasa neno la Bwana, kwa nini? Why don't we go back to God? Why don't we buy that white raiment from him? Kwa nini tusijivike vazi la sifa? Bwana asifiwe sana. Buy from God. Na huwezi kununua kutoka kwake mpaka uwe na mahusiano naye. You need to seek him, seek him and buy from him. Mtafute ili ununue kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, anaongea na kanisa la Laodikia. Leo anaongea na Beroya. Anawaambia, na kuna dawa ya macho. Najua mnajisifia dawa yenu ya macho. Wagonjwa ambao wanakuja wanatoka nchi zingine, wanatoka maeneo mengine, wanatoka sehemu zingine, wakija wanajua Laodikia tutapona ugonjwa wa macho. So mnajisifia dawa yenu ya macho, lakini Mungu anasema fanya nini? Nunueni kutoka kwangu dawa hii ya macho ili mupate kuona, so that you may see, so that you may see, so that you may see, so that you may see. Hii kuona Bwana anaongea, si kuona tu mambo ya ulimwengu haya, si kuona tu vile tunaona hapa, si kuona watu na miti na pikipiki na nyama na bucha. Anaongea kuona rohoni. Bwana asifiwe sana. Unajua, when I was growing spiritually, alafu nisikie kwa mfano kama ile siku Baba Askofu ameenda Malindi na wale Abea. Bwana asifiwe sana. Na akahudumu kule, malaika wakashuka na watu ambao hata walikuwa hawaelewi wakafunguliwa macho na wakaona malaika for the first time. Lakini sasa walitatizika kwa sababu si tabia, yaani si hawajazoea. Kwa hivyo wengine hata memories zilifutika kwa sababu ameona tu malaika for the first time. Bwana asifiwe sana. When I was growing spiritually, nilitamani, sikuenda kwa huo mkutano. I remember, lakini kwa na mambo yamenishika, so sikuenda. So wakati Baba Askofu anaongea, nilikuwa natamani moyoni mwangu, at least hata kama si malaika, at least I see kitu in the spirit. At least nakumbuka ombi langu moja ilikuwa, Bwana fungua macho yangu ya kiroho nione. I was doing business with him. Nilikuwa namwambia Bwana, nataka hiyo dawa ya macho nipake, maana macho yangu sioni, ni macho yanauma haya, ni macho ya upofu sioni. Naona mambo ya dunia, lakini nataka kuona ya kiroho so that imani yangu iimarike.
Bwana asifiwe sana. Desire to see in the spirit. Unajua kwa nini kanisa sasa hivi liko baridi? Unajua kwa nini hata unakuja kwa ibada ukijivutavuta ukisema, ah, si afadhali hata Jumapili ingesongezwa kesho, maana bado tuko Idi, maana bado nyama ziko, watu wanakula, nimeletewa na rafiki yangu Muislamu. Ah, hata leo alisema twende beach, si Saturday, Sunday ingekuwa kesho. Do you know why? It is because you don't see the spirit. Kama ungeona katika roho, hata haungeenda nyumbani, ungesema nalala hapa, nimtafute huyo Mungu niendelee kuona zaidi. Are we together? I remember one time tumeenda Rabai kuomba, kabla hatujavumbua ile ya Voi, ile ambayo wapendwa wanapenda kwenda. Please tafuta nafasi twende Voi. Let's go and pray. Kule mahali ni kuzuri, kule tunamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaongea mambo makubwa na anatuonyesha. Please tafuta wakati twende Voi. Just sacrifice, hata kama itakuwa ni siku 3, we go there. Now one time tumeenda Rabai, tukifika kule tumecharge, tuko vizuri. Sijawahi kuona kitu katika ulimwengu wa kiroho physically hivi, labda katika ndoto tu, labda nikiwa nimelala, na hiyo ilikuwa haitoshi. Nina kiu Bwana, fungua macho yangu so that I can see. I want to buy your eye salve, nataka kununua hiyo dawa ya macho. So that time Mungu akatumia nabii akasema, Bwana anasema hii Rabai imevamiwa na kuna maroho ambayo yametumwa ya kila aina, wachawi, Waislamu, kuna maroho ya kila aina yametumwa hapa ili kudhalilisha. Na si ati Mungu anatuonyesha katika ndoto tukilala, lakini sijatosheka. I want to see hivi kama I want to see hivi kama niko hapa, si ati nimelala. Ashatuonyesha tukiwa tumelala, tunashiriki, lakini my desire is to see. Bwana akaona tamanio langu. Bwana asifiwe sana. Yule mtu wa Mungu akasema nao, Bwana ananiambia kwamba atafungua watu macho na wataona kile ambacho nimesema, maana kuna wale ambao wanashaka, wanaona ni kama si kweli. So mimi nikasema Bwana, sitaweka shaka. I want to see. Kama ni kweli ametabiri, I want to see. Let me tell you, after praying for like 5 hours, tume exercise our spirits. Yaani tumefika mahali tumejaa. Kama 5 hours tumeshikana mikono tukizunguka. Mahali ulikuwa umesimama, kama ulikuwa umesimama hapa, baada ya 5 hours tukisema amen, nilijipata nimesimama kule naangalia huko. Maana tumefunga macho, wengine wamechoka, wamekaa chini, tuko kwa saumu and we are praying, tukajaa. So baada ya maombi tukapeana assignment. Are we together? Tukapeana assignment. Basi nendeni mkae wawili wawili to discuss hili jambo, then we come. I remember I was with Reverend Tinega that day. Yule mtu wa Mungu. Tukaenda tukakaa naye mahali. So tukaanza kudiscuss. Tumewasha simu zetu, we are discussing nikiandika. Then all of a sudden, it's like nilisikia, hebu angalia upande wako wa kushoto. So nilipoangalia nikaona mtu, lakini hakai mtu, na kuna giza, ni giza totoro, yani ni giza ambalo hata ukiangalia hivi huwezi ona hapa na pale nje kwa ule mti pale, huwezi ona ule mti, ni giza. Lakini nikaona mtu umbali wa ile geti amevaa nguo nyeupe, kanzu na walai nyeupe, anaruka. Kulikuwa na kamto kadogo kamepitia hiyo kampa, kameenda mpaka huko nje ya kampa. Sasa anaruka huo mto akirudi. Sasa wanafanya vitu vyao, ndio hii tuliambiwa. Sasa wanaroga, maana tumeomba sana, imewa affect, anajaribu kuretaliate. So nikiwa bado nafikiria niulize Reverend Tinega, naye akaniuliza, mtu wa Mungu, unaona kile kinafanyika? Nikamwambia nimeona. Akaniambia zima simu tuangalie vizuri, maana simu ina mwangaza inawaka. So nilipozima tu simu pap, yaani kuzima tu simu, it's like hii simu ndio ilikuwa remote yake. Nilipozima tu simu pap, mwangaza usionekane, na yeye naye akapotea. And all of a sudden, mahali tulipokuwa tumekaa tukaanza kusikia maruerue, malaika wanasimama. Tinega akaniambia, this is the man of God, let's pray.
Ushamuona atajaribu kutudhuru. Let's pray. We prayed. Watu hawakujua kwa nini tulikuwa tukiomba. Bwana asifiwe sana. But because tuliona, wao hawakuona. That day wao hawakuona, lakini Mungu alitufungua macho tukaona. And from that day nikamwambia Mungu ushukuriwe. Kumbe sasa naweza fika hiyo anga ya kuona, and I'm still waiting upon him so that he may show me more, so that he may show me more. Bwana asifiwe sana. Listen, tamani hiyo dawa ya Mungu ya macho ikufanye uone katika ulimwengu wa kiroho. Usitosheke na hivi vitu unaonanga hapa bwana. Kwanza hivi vinahadaa, hivi vinadanganya, ni vizuri kwa macho, lakini unapofunguka macho ya kiroho utaona vitu ambavyo Bwana atakusaidia kuepuka mambo mabaya, dili mbaya mbaya ambazo unataka kuingizwa bila kujua. Maana shetani amejua huyu ni kikwazo, wacha nimletee watu wajifanye wanamuuzia nyumba ama shamba, alafu atakaponunua iwe kumbe ni makonme atiwe ndani aozee huko. Lakini because you see the spirit, wakija unawaambia nitawajibu siku ingine. Wakienda unawaambia hiyo dili yenu tafadhali, nimeongea na mke wangu ama mume wangu, tumekataa, hatutafanya. Because you see, umeona. Bwana asifiwe sana. Buy eye salve from me. Unaona chanzo cha kushindwa kwetu ni kwa sababu hatuoni. Let me tell you, wengi wetu Mungu anapotuangalia hivi anacheka. Anacheka sasa, anaona vipofu. There's a clip ambayo Baba Askofu ameturushia katika ile group yetu ya Woro. Inaongea kuhusu mchungaji mmoja ambaye alienda akafungua kanisa mahali na mke wake. I hope those who are in the war room wameiwatch. Mimi niliwatch ikanipendeza sana. That man of God akafungua kanisa, ana uwezo, ana pesa, wamepanga viti vizuri hata kuliko hivi vyetu, vizuri tu vyenyewe. A very nice place. Sasa yuko yeye na mke wake, only the two of them, hawana mtoto. Sasa ni yeye asimame pale juu aintroduce ibada, alafu ambie mke wake, haya wewe ongoza ibada. Bibi apande aimbe, yeye aruke ruke pale. Wakimaliza praise, bibi ya worship, akimaliza aseme sasa nakaribisha mtu wako wawili, sasa nakaribisha mtumishi wa Mungu aje atupe neno. Jamaa anasimama, bibi anakaa, anafungua Biblia na anahubiri kama anahubiria watu wengi pale ndani, kwa sababu ni mtu wa Mungu, ana imani. But the problem is hakuwa anaona, alikuwa kipofu wa kiroho. Nao siku zikapita, mwezi umeisha, mwezi wa pili, wa tatu, watu hawaji. Anauliza mkewe, ulipigia kina nani simu? Ulipigia Ibra kweli? Nimekutana na Ibra jana, tumeongea naye. Ibra anapenda maombi, ulimpigia kweli? Bibi anasema nime hata asubuhi nimempigia. Imagine wanamaliza ibada, hakuna hata mtu mwingine, wao wawili wanaenda. Yule mtu wa Mungu akafikiria akasema, hapana, there is something. I need to buy eye salve from God. Inabidi ninunue dawa ya macho, maana mimi ni mgonjwa wa macho, sioni. I need to see what is happening. Maana hiki si kitu cha kawaida. I need to see. Let me buy eye salve from God. Na akaingia madhabahuni akafunga kanisa for 60 days and nights. Jamaa akagaagaa madhabahuni akiita Mungu, Bwana nionyeshe ni nini imefunga kanisa. Siku ya 60 ambayo sasa ndio anafungua, anamaliza mfungo, afungue saumu, Mungu hajaongea lolote. Akasikia vibaya, akamwambia Mungu, unajua nini? Niue, just kill me. Maana kama nitashindwa hapa nitakufanyia kazi gani? Just kill me God. If I cannot see, sina faida yoyote kwa dunia. If I have no spiritual eyes, sina faida yoyote kwa dunia. Just kill me. Kill me. Na Mungu alipoangalia akaona this guy is genuine. Naweza fanya hivyo, but ni mtumishi wangu huyu na ana bidii, atanifanyia kazi. Bwana akamfungua macho ya kiroho. Saa hiyo akaona ni demon, ni pepo Limekaa mahali linamwangalia. So lile pepo liliposhtuka kwamba huyu jamaa ameniona, likaanguka kutoka pale mahali. Yaani alipoliona tu likashtuka na likaanguka. So huyu jamaa akaanza kukemea, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe umekuwa ukihangaisha hapa, toka kwa jina la Yesu, toka! Na pepo likachomoka na likaenda. Tell you what, yule jamaa hakutengeneza flyer. We go through here. Nikiongea nasema hapa katika kanisa la Berea, ninataka watu ambao wamefunguliwa macho, watu ambao wametumia, wamenunua dawa ya Mungu na wakaweka katika macho yao, na sasa wanaona, because hapa mahali vita ni vikali. We need spiritual eyes to see so that we can combat the enemy na tumtoe mahali hapa ili Mungu atukuzwe, maana ametupatia mlima huu wa urithi uwe milki yetu. Ni jambo ambalo alisema. So tukiabudu ni kama tunafanya mchezo, ni kama tunakuja kwa sababu ya fulani, fulani yuko, au watafanya. Unajua mimi siwezi, nitaka reverend mwenyewe, nitaka bishop mwenyewe. My friend, unakataa kununua dawa ya macho na hautaona. You will not see. Na kama hautaona, utakuwa hujafanya biashara na Mungu. It will be up to you now. Desire to see in the spirit. Bwana asifiwe sana. Tamani kuona katika roho. Tamani kuona katika roho. Naomba msomaji wangu, haya mambo matatu ndio waliambiwa watu wa Laodikia, lakini Biblia haijakoma pale. Biblia bado inaongea tununue vitu vingine pia kutoka kwa Mungu. I want us to know this thing, ili tukitoka mahali hapa twende tuanze biashara ya kununua kutoka kwa Mungu. Tuanze kufanya transaction na Mungu. Tuanze biashara. Tumefanya biashara na wanadamu sana, tumepata faida na tumepata hasara kwa wanadamu hao hao, na pia tumeambiwa kwamba hiki tunachopata katika ulimwengu kitapimwa na moto na hakitastahimili moto, lakini tunachonunua kwa Bwana kitastahimili moto na tutaweza kuwa washindi wa nyakati hizi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ndani ya Mithali 23:23, buy the truth and do not sell it, also wisdom and instruction and understanding. Naomba mtu wa Mungu Kiswahili ili tuelewe sote. Buy the truth, Mithali 23:23, and do not sell it, also wisdom and instruction and understanding.
Naenda kusoma kitabu cha Mithali 23 na mstari wake ni ule wa 23. Inasema hivi: inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tununue kweli na tununue hekima. He wants us to buy truth and also wisdom. Listen to me. Naomba mnisikize watu wa Mungu. Tumenunua sana mambo ambayo tulifikiria ni ukweli kwa wanasiasa, politicians. Maana sisi wa Kenya tunapenda siasa sana. Tumenunua mambo ambayo tulidhani ni ukweli kutoka kwa wanasiasa, lakini tunayaona rais anapoingia na hata rais mwingine anapoingia, we are not satisfied, hatutosheki, maana tunajua kuna mahali hatukufanyiwa haki, ingawa tulirauka kuweka kura zetu kwa debe. Are we together? Kwa sababu tulinunua kweli ambayo si ya Mungu. Mungu anasema nunueni kweli, na hiyo kweli tunainunua kutoka kwake, ila anashauri tusiiuze. When you get that truth, ukishanunua kweli usiiuze. Hivyo ndo anasema. Bwana asifiwe sana. Amen. I hope we are together. Unajua kweli ni mtu. Truth A person. Amen. Biblia inasema Yesu anajitaja, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. So unaponunua kweli kwa Mungu, it means you are aligning yourself with Jesus. Truth is not a commodity. Truth is a person. Unaponunua kweli kutoka kwa Mungu, uhakikishe chochote utakachosikia, aidha ni kwa wanasiasa, hata ni kule kwenu kwa watu wa kwenu, ama ni mambo unasikia mtaani, kama hautayazingatia sana, lakini ushike kile Mungu anaongea, then you buy Jesus, you walk with him. Bwana asifiwe sana. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. So wakati umefanya biashara ya kupata hiyo kweli, kuna mambo utafaidi. Are we together? Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema mtakapoijua kweli, you will know the truth, and that truth, who is Jesus, that truth will set you free. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. So kuna watu tunatafuta uhuru kutoka kwa politicians, kutoka kwa wanasiasa, kutoka kwa watu wetu ambao wako mbele. Ni mkubwa mahali fulani, ana uwezo. Sikiliza, si mbaya, si mbaya, usiwe mjinga, saidika. Usiseme wewe sikubali unisaidie, naenda kumsikiliza Mungu. That's foolishness. Mungu hutumia wanadamu ili ainue wanadamu. Are we together? Ni mpango wa Mungu. Lakini tatizo ni kwamba kama utaweka nia yako, mawazo yako, nguvu zako, akili zako na moyo wako kwa huyo mtu, then maandiko bado yanakusuta, anasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Kweli unapoijua, unaponunua kweli kutoka kwa Mungu, inamaanisha wewe ni mtu ambaye umeshikana na Yesu, unatembea naye, na Yesu atafanya uwe huru. Hebu chunguza tu maisha yako, angalia maisha yako. Najua hata pale umekaa saa hii kuna vitu you are still not free from them, including myself. Na ndiyo maana tunaendelea kuchuchumia. Bwana asifiwe sana. So ukirelax, ukatae kununua kweli, my friend, I don't know. Sitaki nikwambie shauri yako, sitaki. Buy truth. Pale mbele anasema buy wisdom. Nunua hekima. Huyu ni Mungu anaongea. God wants us to be wise. Tunafundishwa hapa kila Jumapili. We also take notes. Unaandika kabisa, lakini unajua kabisa unaandika lakini hutasoma. You know it. Unajua hata hiyo Biblia umekuja nayo Sunday kwa sababu umeipangusa vumbi nyumbani, umekuja nayo ili watu wajue uko na Biblia. Lakini ibada ikiisha tu ukifunga hivi pa hautaisoma mpaka Sunday, ukiambiwa fungua Mathayo ndio utafungua tena usome. That's not wisdom. Hiyo si hekima. Because hekima ni ule ufahamu ambao unapata, kule kufundishwa ambapo unafundishwa, ukifanyia mazoezi, ukifanyia ufahamu kazi, ukifanyia masomo unayofundishwa, neno linalofundishwa, when you work on it, then you become a real Berean. You become a real Berean. Maandiko yanasema katika hiki kitabu ya kwamba walipofundishwa walienda tena wakachunguza hilo neno waone kama ni kweli ama si kweli. And then when they found that it is true, because Yesu ni neno, wakampata huyu Yesu ni kweli huyu.
They started exercising na mambo makubwa yakaonekana kati yao. Bwana asifiwe sana. Kukawa na watu ambao Mungu aliwainua na kuwabariki si haba. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Hawa wana enjoy. Najua there is a presence of angels mahali hapa. Bwana asifiwe sana. And don't condemn them sana, lakini ningeomba tu ushers, tafadhali ushers tuwaangalie. Ni watoto, they are happy. Najua wangekuwa wamejificha huko, ina maana tungekuwa hatufanyi kitu cha sawa. Watoto wako very sensitive with spiritual things. Sawa sawa, wako very sensitive. So mahali pazuri, malaika wamezunguka, kuna raha ya Mungu. You will see them, hata utaona wanakosa heshima, lakini ni sisi tuwazuie tu, lakini they are okay. Inamaanisha kuna kitu kizuri mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Now buy wisdom. Please, kile kitu unafundishwa kisije kuwa ni kemeo sasa na tayari ushafundishwa. Tumeambiwa hapa kwamba mchungaji akikuhubiria kutoa zaka yani it's like, yani ni kama amekuhurumia na kusaidia, kwa sababu jambo la zaka kweli tumefundishwa, tumesoma Malaki 3 kweli, lakini kweli saa ingine unajipata unabana. By that time, wakati unafanya hivyo, you are not wise because you have that knowledge, una huo ufahamu, una hilo darasa, una hilo somo ya kwamba nisipotoa zaka mifuko yangu itatobolewa na Mungu mwenyewe. So ukiamua kukaidi and you don't exercise that, by that time Mungu anakuona you are foolish. But now he's telling us, buy wisdom. Nunua hekima, nunua hekima, nunua hekima, nunua hekima. Bwana asifiwe sana. Amen. Jambo la tatu anasema nunueni mafuta. Buy oil. Buy oil. Nunueni mafuta. Buy oil. I think hili ni jambo la sita. Buy oil for your lamps from him. Nunueni mafuta kwa ajili ya taa zenu. Hii iko katika Mathayo 25:9. Ni stori nzuri tu, na najua wale wanafunzi wa Biblia tayari tumeclick. Hii ni yale ya wale wanawali 10, the 10 virgins. Maandiko yanasema watano wajinga na watano werevu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema but the wise. Nataka nisome tu huo mstari maana tunaelewa hilo andiko wenyewe. Mstari ule wa 9, Mathayo 25:9. Maandiko yanasema but the wise, wale wenye hekima. Kumbuka tumetoka hapo, nunua hekima. Hawa ni watu tayari washanunua hekima. Hekima inafanya kazi kwao. They know the word of God, they are practicing it. But the wise answered, saying, not so, lest there be not enough for us and you. But go ye rather to them that sell, to them that sell, to them that sell, and buy for yourselves. Ama unisomee Kiswahili kwa Mungu. Nataka tuelewe sote.
Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wake ule wa 9, neno la Mungu linasema, lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wale wanawali 10. Maandiko yanasema watano walikuwa werevu na watano wajinga. Tafsiri yake ni hii: hawa werevu wakati wanaambiwa kwamba Bwana yu karibu kuja, kama vile ambavyo tunahubiriwa hata leo, na bado tunatoka na tunakejeli tukisema hata zamani walisema yuko karibu kuja na hajakuja.
Mpaka leo hajakuja. So you unarudi nyuma, you draw back from reality. Ukikosa kujua kwamba huyo bwana harusi anakuja na sisi ndio wanawali wake, sisi ni wake zake, sisi ni bibi zake. Nilisema hivyo kwa mkutano wa vijana siku moja, nikawaambia, listen, mimi ni mke wa Yesu. Walicheka wale vijana, na walicheka. Nikamwambia mimi nimeolewa, mimi ni mke wa Yesu. I don't know ilitokea wapi, nilijipata tu nasema hivyo ambao declare, badala wabebwe na roho walianza kunicheka. Yaani they are thinking, sasa baba mzima kama unasema ameolewa na ametoka kutuambia ameoa mke wa kike, tena anatuambia ameolewa. But the truth is Jesus is our bridegroom. Yeye ni mume wetu, yeye ni mume, sisi ni wanawali wake. Are we together? We are virgins for him. Tunamsubiri atakapokuja kuchukua kanisa lake, twende akafanye na sisi harusi kubwa kule kwa Baba. Are we together? Tukafurahie katika hiyo harusi kwamba tumeshinda dunia, tumeshinda misukosuko, tumeshinda kukatiwa na watu ambao hawakutufaa, tumeshindwa kupigiwa miluzi na wakora duniani, lakini yeye ametutongoza, ametukatia na tumekubali, anatuchukua twende kufanya harusi na yeye. Bwana asifiwe sana. Wale wanawali kuu watano werevu, wao wakati kama huu wakiambiwa Bwana yu karibu kuja, walitengeneza mahusiano na huyo Bwana. Walitengeneza mahusiano, a daily relationship with him, a healthy daily relationship with him. Na licha ya kwamba walikuwa na taa, viriba vyao vya mafuta vikaanza kujaa. The oil filled their vessels. Listen to me, men of God and women of God. Having a relationship with Jesus, seeking him daily, si kitu ambacho utafurahia. I tell you the truth. Kuna mtu akasema njia ya kwenda mbinguni ina dhiki, lakini njia ya kwenda kule kwingine ni starehe tu. Yaani utaenda tu na mastarehe tu, ukienda ambapo utokomea ndio utashtukia kule. Lakini the truth is, hata kama uliokoka ukaambiwa kwamba wokovu ni starehe kwenda, let me tell you, out of experience, sijakaa katika imani muda mrefu sana, but ule muda nimekaa na ule muda natembea na Bwana, I know through experience, having a relationship with Jesus si kitu ambacho ni starehe kuendelea, kwa sababu lazima approve utalinda ubikira mpaka siku ile atakuja kukuoa. Maana hataki kupelekea babake aibu, hataki kupelekea babake kahaba ambaye atasema huyu ndio mke wangu. Ndio maana wanaitwa wanawali werevu, walitunza ubikira wao kupitia a daily relationship with the master, a daily relationship with the master, no matter what, they kept on following. Sikiliza, yatainuka, maana shetani akiona hivyo hapendi, atataka kuvuruge so that you may not focus. Nilikuwa naambia watu juzi ya kwamba yule kiwete katika mlango mzuri, so that he positioned himself for the season, the divine season. Ilibidi pa Petero alipomwambia niangalie, alifocus kwa Petero, maana aliyekuwa anaongea ndani ya Petero si Petero, ni Yesu. Jesus wants us to focus unto him. Tumakinike kwake. Tunapomakinika, tulee mahusiano ya kila siku, ingawa si rahisi. Wakati mwingine utakesha uumwe na mbu, ujipake ile dawa ya mbu ile, lakini hivyo hivyo nashindwa. Mbu wa Mombasa wakoja, wasikii dawa, umejipaka. Maana sasa huwezi tembea na neti ukiwa umejifunika ukiomba. Hata mtu akiingia atashindwa, huyo amekuwa mwenda wazimu huyo. So unajipakapaka ile dawa angalau mbu, lakini hivyo hivyo unajikuna mpaka mwili unafura.
Sasa hii shida yote ya nini? Unakosa usingizi, unalala kwenye kamkeka pale chini, eti unatafuta mahusiano na Yesu. Inaumiza, lakini let me tell you, unatengeneza harusi yako. You are filling your vessel with oil. Bwana anasema nunueni mafuta kutoka kwangu. That's how you buy that oil. Masaibu ya wale wanawali wajinga watano, wao ingawa walikuwa na taa na taa zao ziliwaka, ndio maana mahusiano yao yalikuwa ya kubangaiza. Niende kanisani Jumapili, nikiambiwa tunafunga na tunaomba, nifunge siku mbili alafu nijifiche nijifanye naendelea kufunga ndani ya siku 40, lakini nimefunga mbili, ama nisifunge kabisa. Anachezea mahusiano, anaambiwa okay, tunaende mlimani jamani, tuendeni mlimani. Anapata nafasi ya kwenda, lakini anafikiria hey, siku nitaenda kufa kama hii hapa kanisani peke yake ambayo naweza kula jioni, huko nasikia wanafunga dry, huko si nitakufa. Anaacha, anajeruhi relationship yake na Yesu. Kiriba chake mafuta yanabaki pale pale, hayawezi kukesha haya. Ukiweka kwa taa yako haifiki saa 3 usiku, na Bwana anakuja saa 6. Alipokuja wale werevu wakatengeneza tambi zao kwenye taa, wakajaza mafuta kwenye taa zao, wakawasha, and they were very comfortable because we had a relationship with him. So hao wajinga wakaanza kuambia, jamani, zetu zimezima, viriba vimekauka, hatuna mafuta, si jamani mtuuzie, jamani si mtusaidie na yenu, tuuzieni. That time wana moyo sasa wa kumtafuta Mungu wawe na mahusiano, but it's too late. The master has come na amekuja kujichukulia wanawali wake, aende kupresent kwa baba kwamba these are my wives, this is my wife. Wale wanawali watano waliwaambia, sikilizeni, we know something, kuna kitu tunaelewa ambacho na nyinyi mlielewa, lakini mlipuuza. Fanyeni hivi, nendeni, maana kunao wanaouza, mununue huko. Kwa sisi haya yetu yametosha kwa sahihi, tunaenda kumlaki. So you go buy. Na kwa sababu they were foolish, those guys were foolish. Wale wanawake walikuwa wajinga kweli, they were very foolish. Mimi mahali nawaweka kuwa foolish, hata hapa kwa viriba tunaweza sema walipitiliwa, labda hawakuelewa elewa, lakini walipoambiwa nendeni mkanunue, na bwana harusi ndio amefika, na wao wanaenda kweli, wanaenda viriba vyao, wanaenda ni usiku saa 6. Wewe unapata wapi saa 6 kumefunguliwa mahali kwa kuuzwa mafuta? Eti tunaenda kununua mafuta ya taa. They were very foolish. And when they went, hao watano wakaingia na bwana harusi, na mlango wa ukumbi wa kufanyia harusi ukafungwa. And these people come back. Ah, bwana, tuko hapa sisi wake zako, tumekuja pia angalau tuoe, tumevaa vizuri, tumejitanda, angalia, tumepaka piko, angalia. Asema, ah, nyinyi makahaba siwajui. That is what will happen. That is what will happen to people who don't have a relationship with Jesus now. Kwa wakati huu, I'm telling you the truth. Amenisuta na hili neno sana. I'm telling you the truth. This is not far from the truth. This is the truth. If you don't have a relationship with Jesus sahihi, ukiona ni kama kujisumbua, alafu uanze hata kukejeli wale ambao wanajituma katika kumtafuta, wewe kazi yako ni kukaa tu na kuwakejeli. Kama wanaomba mbona kuko hivi, mbona hakufanyiki hivi? My friend, you are becoming a fool. They are becoming wise kwa sababu viriba vyao vinajaa tu pole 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 pole. Kama hawatakata tamaa, you will see it in that day. Bwana akiwalaki na kuwachukua aende akawapeleke kwa baba yake, akiwa present kama wake wake waliojitakasa. Bwana asifiwe sana. Therefore buy oil, buy oil, buy oil. Mafuta si ya waombezi peke yao, si kwa watu ambao wameitwa waombezi. Ukisikia tunakutana kuomba useme ah, hiyo ni ya waombezi. Kuna fulani, kuna fulani, au ndio Are also an intercessor. You need to buy oil. Create that relationship with him. Hili ni jambo la kibinafsi sana. Naomba nimalizie. Anasema nunueni maji kutoka kwangu. Kumbe anauza maji pia. Bwana asifiwe sana. Alianzia dhahabu, sasa anauza mpaka maji. Huyu Bwana wetu ni wa ajabu. Anasema nunueni maji kutoka kwangu. Kwa sisi tumezoea kununua dasani na ile ya kukata kiu baridi. Lete bwana, Mombasa kuna joto, lete tiki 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 tiki. Unasikia uko vizuri, unaendelea na shughuli zako. Lakini naye anasema nunueni maji kutoka kwangu. Naomba unisaidie na ili andiko, mtu wa Mungu. As I finish we pray, tungojee kongamano la mama mahali hapa. I promise I won't take much time ili tumalize hii. This one now ni vizuri tuiangalie, sitaachia hapo. Ni vizuri tuiangalie then we pray. Now, naomba tusome Yohana mlango wa 7, the book of John chapter 7 from verse 37 and 38. Yohana 7 37 na 38. Naomba nisome kwa Kiingereza alafu mtu wa Mungu utasoma kwa Kiswahili. Maandiko yanasema, in the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, if any man thirst, let him come unto me and drink. Alafu anasema mstari wa 38, he that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. Naomba unisome, mtu wa Mungu.
Naenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 7 kuanzia mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akisimama akipaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ehe.
Niendelee.
38, twende mtu wa Mungu.
38 inasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja.
Oh, thank you, thank you. Sijui hiyo version.
39.
Sorry?
Amesoma 39.
Umesoma 39, mtu wa Mungu.
That is 39, yeah.
Itabidi tukununulie miwani, mtu wa Mungu.
38, 38, okay, sorry, sorry, sorry.
Yes, sir. Yes. Thank you, thank you. 38.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Thank you. Aha. Ehe. Asante. Listen to me. Namalizie alafu tuombe. From today, enda uanze kufanya biashara na Mungu. Transact with him. Buy from him. Ili upate kuwa mtu ambaye utaimarika, ili upate kuwa mtu ambaye utakuwa sawa. Those guys, Yesu aliwaambia, sikilizeni, nimetembea na nyinyi muda wote, mumeona nimesulubiwa, hamkuamini, lakini niliwaambia nitafufuka. Mimi huyu bado sijapokezwa kwa Baba kuchukua utukufu, lakini mimi huyu, shikeni. Kina Tomaso waliokuwa wanashaka wakashika vidole vyake, wakashika mashimo ambayo yalipita misumari, akainua mpaka nguo, akaambia, angalia nilipodungwa mkuki. Wakashika, ni kweli. Lakini wakati yuko karibu kwenda, akawaambia, sikilizeni sasa, nataka mwende mkae, msitoke Yerusalemu. He's giving them an instruction. Na wakakubali kutii, maana ni biashara anafanya nao. Kaeni, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapojiliwa ile zawadi ambayo Baba aliwaahidia itawajilia. Na after hiyo zawadi imekuja, anawaambia sasa Yohana, Ni vizuri kubatizwa kwa maji, usikatae ubatizo wa maji. Hiyo ni njia ambayo unatengeneza kubatizwa na Roho, maana unatangaza kwa ulimwengu mzima kwamba nimekufa na yeye na nimefufuka. Unapotolewa ndani ya maji, nimefufuka na yeye. Hata Yesu alibatizwa kwa maji, na alipobatizwa kwa maji ndio hapo alipata ubatizo wa Roho Mtakatifu there and then. Kuna watu wanapobatizwa kwa maji, wakati huo huo wanajipata wanabatizwa na Roho wakati huo, lakini kuna wengine atabatizwa kwa maji, lakini bado atakuwa na mtembeo, alafu pale mbele anabatizwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Lakini hawa watu ili wadumu katika chumba cha juu, ilibidi wafanye biashara naye, wakubali hiyo biashara yake, watulie kwa hiyo biashara yake, waamini hiyo biashara yake, wanunue kutoka kwake. Na ndio maana ile siku kama leo tunavyoadhimisha, mambo yalitokea katika maisha yao na waligeuza dunia upside down. Leo tumeokoka kwa sababu tunasoma habari zao, tunamwona Mungu kupitia habari zao. Bwana asifiwe sana. So God wants the same for us. Ndio maana anasema mnunue maji kutoka kwangu. Listen, anakutana na yule mama Msamaria, the Samaritan woman, katika kile kisima, akiwa ni Bwana ametembea, amechoka, ametamani angalau anywe maji, maana ni 100% mwanadamu, 100% Mungu, anashiriki mateso ya mwanadamu. Kwa hivyo lazima asikie kiu. Akakaa katika kile kisima kilichochimbwa na Yakobo, kisima kilichochimbwa na kina Isaka. Amekaa anangojea angalau apate maji, na huyu mama anakuja, alafu wanaanza kuongea. Lakini Yesu anapomwomba maji anamwambia hapana, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, hatuendani, maana hatupatani. Yule mama alikuwa mdunia yani kabisa, yani hakuelewa mambo ya kiroho, hakuelewa mambo ya Mungu. Yesu anaanza kumfundisha, anambia ungelijua ni nani anayekuongelesha. Huyu anayekuongelesha anaweza kukupatia maji, unaweza fanya biashara na yeye akakuuzia maji ambayo maji hayo hautakuwa na kiu tena, hautakuwa na kiu tena. And the woman clicked. Inawezekana huyu ni nabii, si wa kawaida. Mungu akaanza kuandaa an evangelist. Akaangalia, hapana, huyu si kawaida huyu. So wakaongea ongea, Yesu akamwambia, ili nikuuzie hayo maji ya uzima, kitu utakachofanya pesa yako ni ulete mumeo hapa. Listen, naomba mnisikize watu wa Mungu. Listen to me, we are going to pray. Mungu hafanyi biashara na mwanadamu bila mwanadamu kutoa chochote, ingawa utapata faida wewe. Wewe ndio utakuwa na faida kubwa, lakini biashara ya Mungu lazima kuna kitu utoe, uache kwake na yeye akupatie kingine. So Yesu alipomwambia yule mama, mimi naweza kupatia maji ambayo yataondoa kiu chako milele, yule mama akianza kuingiliana na ile biashara, Yesu akamwambia, sasa pesa ninayohitaji, the mode of transaction ambayo nahitaji kutoka kwako, go bring your husband. Huyo mumeo ndo atakuwa pesa ya wewe kupata haya maji ya uzima ambayo hayana, hautakuwa na kiu milele. Yule mwanamke akamwambia, lakini sina mume. Yesu akamwambia, umesema ukweli. Now she entered into a transaction. Bwana asifiwe sana. Umesema ukweli, maana hata huyo uliye naye ni mume wa sasa na si wako. Are we together? So Jesus was literally telling her, wewe ni kahaba, hiki unafanya huwezi pokea haya maji mpaka umwache huyo, uanze kuishi maisha ya utakatifu, ndio upokee haya maji ambayo yanakata kiu. Immediately she received the water. Alipokubaliana na Yesu na akapokea maji ya uzima, yule mama alienda akaleta kijiji kizima kwa Yesu. Nimemuona anayejua mambo yangu, twendeni na yeye awaambie mambo yenu. She became an evangelist for God.
Water from me. Actually, it is living water. Bwana asifiwe sana. Lazima kuna kitu uache kwa Yesu na ndio upate hiki ambacho kina faida ya milele. So lile andiko ambalo pastor amesoma, Yesu akiwa katika sherehe, ni siku ya mwisho ya sherehe. Kumekuwa na sherehe kubwa sana. Siku ya mwisho Roho anamjaa kwa nguvu, anasimama katikati ya watu. Watu wengine wakaona huyu ni mwenda wazimu. Huyu si tulisema ni wazimu. Amesimama mbele za watu. Imagine usimame kwa harusi. Watu wamesherehekea, wamekula, wamekunywa siku tatu, bango limepigwa, sijui nini zimepigwa hapo, and then usimame siku ya tatu, watu wanataka kufumkana waende zao, uanze kusema aliye na kiu anifuate, maana nitampa maji. Sasa tumekunywa zaidi ya maji, watu wamekunywa soda na juice za maana, watu wamepibugia mabia hapa, pombe. Huyu anatuambia nini? But what he was talking about is the Holy Ghost. He was talking about the Holy Ghost. He was talking about Pentecost. Aliye na kiu, anayetamani kutembea na mimi, anayetamani kumwona Mungu, anayetamani kuona madhihirisho ya Mungu, anayetamani kumfanyia Mungu kazi, anayetamani kutembea na Mungu, aje kwangu, maana mimi ninayo hayo maji, na maji hayo yatabubujika kutoka ndani yake kama mito ya maji iliyo hai. Out of his belly shall flow rivers of living waters. Usione watu ukawashangaa, wanaekea watu mikono wakipona, wanaekea watu wakijazwa roho, wanaekea watu mikono viwete wakitembea. Those guys have labored in their transaction with God, na walinunua maji ya uzima yanabubujika kutoka ndani ya out of their belly. Whatever they say, it comes to pass. Lakini lazima uingie biashara na Mungu. Mtu wa Mungu, huu wokovu tulio nao, hii imani tulio nao is not passive, si ya kukaa na kudumaa. You need to do something, you need to transact with God. Lazima ufanye biashara na Mungu, nunua hivi vitu kutoka kwake. Umenunua kwa wanadamu vya kutosha, umekoniwa vya kutosha. Mwingine akanunua simu, kumbe amewekewa jikava la simu ndani ni sabuni ya panga. Tena anaenda akifika akifungua ndani ameuziwa sabuni ya panga 7,000 kipande kitu 7,000, sabuni ya shilingi 30 sijui 20. That is what men will do to you, but God, Mungu, unapoingia biashara na yeye hawezi, he cannot con you, he cannot con you, hawezi kukuadaa, hawezi kukudanganya, hawezi kukuibia, maana vyote ulivyo navyo ni vyake, and he wants us to transact with him. It is time that we transact with God because he is about to do what he has spoken. He is about to fulfill his word. If only we transact with him, if only we labor, we labor for him and for him alone. Unatamani kujazwa Roho, labor, fanya biashara na Mungu, fanya biashara na Mungu, fanya biashara. Ni nini umetamani? Si ufanye biashara na Mungu. Wacha huo uvivu, wacha hiyo kujipiga kifua, wacha hicho kiburi, wachana na hizo vitu. It is time uziweke kando, maana katika mambo hayo yote bado wewe unarudi kwako, na saa zingine unajililia, unasema mbona sijakuwa hivi, mbona sijafika hapa, mbona sijaelewa hii. It is because you've not started transacting with God. Transact with him today.